Bwana Yesu. Habari za uzima. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu akubariki sana. Ni siku njema kabisa na ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa tatu. Amen. Manake tunamaliza robo ya kwanza ya mwaka. Tuna kila sababu ya kumshangilia Mungu. Amen. Wapo wengine ambao hawajafanikiwa kufika miezi mitatu kuimaliza. Hawapo na sisi, kuna wengine hawawezi hata kutembea, wengine hawana nguvu, kuna wengine wameiacha imani, wengine wameacha wokovu kabisa, kuna wengine wamehama makanisa. Amen. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwamba sisi ndani ya robo hii tuko pamoja hapa, na anakuombea Mungu akakubariki sana. Haleluya. Leo ni siku ya baraka na ni siku kubwa sana ambayo tutamuona Mungu, lakini pia neno litakalozungumza leo ninakuombea ulipokee na likubadilishe ndani yako. Uandike sasa jinsi ya kufanya ili uketishwe, jinsi ya kufanya ili uketishwe na walio kwenye nafasi. Jinsi ya kufanya ili uketishwe na walio kwenye nafasi. Amen. Mwambie jirani yako nafasi yako leo itaonekana. Mwambie tena. Haleluya. Inawezekana kweli nafasi ina shida kwako kiroho, na ndio maana yamkini haukutani na walio kwenye nafasi. Amen. Kuna watu wapo kwenye nafasi, Mungu anawatambua na Mungu amewaweka ili kuwabariki wengine, na wanaobarikiwa na hao pia wanahitajika kuwepo katika nafasi. Amen. Haleluya. Ili Mungu akubariki kutoka kwa mtu mwingine, inatakiwa kuwa unafanana na yeye anayebariki ili mbarikiwe pamoja. Haleluya. Haleluya. Unanielewa vizuri sana? Ili ubarikiwe, yule anayekubariki na wewe unayebarikiwa mnatakiwa kuwa eneo moja la Mungu ili Mungu awatumie pamoja. Haleluya. Haiwezi ikatokea baraka popote ikakujia wewe ama ikaletwa na mtu kama ufanani nayo mazingira ambayo analeta hizo baraka kwako. Manake ni kwamba wote wawili ama wewe na ile eneo mnatakiwa kuwa mnamlingana Mungu kila wakati. Manake Mungu anawaona kila wakati. Manake Mungu akiwatafuta anawapata kwenye muda anaotaka yeye na anawakuta mkiwa hai. Haleluya. Haleluya. Kinachotutenganisha na baraka za Mungu ni sisi kwamba watu wengi hawafanani na wanaobariki. Mtumishi wa Mungu anaweza akawa ana nguvu kubwa sana na yeye anazo baraka nyingi sana za kuachilia kwenye maisha yako, lakini njia ambayo anaipitia mtumishi wa Mungu sio ambayo unaipitia wewe. Kwa ndio maana anaweza akatamka jambo juu yako na lisitokee kwako, kwa sababu wewe na yeye ampatani pamoja kwenye njia moja. Amen. Haleluya. Uko unanielewa? Kuna mtu anaweza akawa ni mtu wa kukesha muda wote, ni mtu wa kuomba majira yake yote, ni mtu wa kusifu na kuabudu, ni mnyenyekevu machoni pa Mungu. Mungu atakachokifanya, huwa Mungu ana tabia ya kuleta wanaofanana naye. Amen. Ili waambatane pamoja, ili wauone ukuu wa Mungu jinsi ulivyo. Amen. Kwa unapokuwa unaomba Mungu akuletee watu sahihi, hakikisha unakuwa sahihi kwanza wewe, ili Mungu akukutanishe na wanaofanana na wewe. Ila ukiwa hauko sahihi, utakutana na mbwa mwitu ambayo yamkini rohoni wapo kama wewe jinsi ulivyo.
Haleluya, haleluya. Rohoni sio tu sehemu ya kukimbilia tu kwamba utaingia tu unavyotaka. Ulimwengu wa roho una maisha yake tofauti na maisha ya kimwili. Maisha ya kimwili ni maisha ambayo hayakudai chochote kwa sababu unaweza ukafanana nayo, lakini maisha ya rohoni yanakudai kuwa katika nafasi. Amen. Maisha ya rohoni yanakudai kuwepo katika nafasi. Maanake ni kwamba ufanye kila ambacho kinakufanya rohoni utambulike. Amen. Unanielewa vizuri? Watu wengi sasa ni wamekuwa hawapo katika hizo nafasi, na ndio maana kuketi na walio kwenye nafasi, achana wakuu, achana neno wakuu, ongea watu walio katika nafasi. Mtu yeyote ambaye anaweza kukushika mkono akakupeleka sehemu nyingine na wewe ukafurahia kama yeye yupo katika nafasi. Amen. Kanisa lolote ambalo linaweza kukupeleka kukuweka katika nafasi ya utulivu na amani na kuheshimika, maanake wewe na kanisa mpo katika nafasi. Amen. Haleluya. Unaweza ukampeleka mtoto hata shule, lakini yeye na shule hawapatani katika ile nafasi. Mwisho wa siku akawa ni efelia, sio kwa sababu alikuwa na akili, ni kwa sababu yeye na shule ile hawapatani. Viko rohoni. Amen. Viko wapi? Viko rohoni. Unaweza ukakutana na mtu ukampenda na mkawa na kusudi la kuelekea kwenye ndoa, lakini wewe na yeye ampatani katika ile nafasi. Mwisho wa siku kuna mmoja atamwangusha mwenzake au mtaanguka wote, kwa sababu ampo katika nafasi inayofanana. Amen. Haleluya. Haleluya. Hakuna siku moja, hata siku moja, kipofu amuongoze anayeona. Haiwezekani. Hawafanani hata kidogo, hawafanani. Mtu yeyote ambaye amembeba Mungu ndani ya moyo wake, Mungu mpatanisha na yule anayefanana naye, ili waketi pamoja wautafute ukuu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Uko hapa unahitaji kumjua Mungu, mtafute mtu anayemjua Mungu, uketi naye, mzungumze neno moja, mpatane rohoni na mwilini. Mazungumzo yenu yawe katika nafasi ambayo inamfanya Mungu aamke pamoja na nyie, aanze kufanya kazi pamoja na nyie. Haleluya. Kama unahitaji kupata manake ni kwamba mimi hapa unaponiona hapa, marafiki zangu wengi sana ni watumishi wa Mungu. Amen. Marafiki zangu wengi sana ni watumishi wa Mungu. Manake ni kwamba tunapokutana maongezi yetu ni habari ya kanisa, huduma inakuwaje, huduma tufanye fanyeje ili tutembee, tufike kwenye viwango vya utukufu ambao sio vya kawaida. Haleluya. Manake leo ningeamua kuchagua watu wa baa ndio marafiki zangu, ningechagua watu wa huko nje ambao hawaeleweki wakawa marafiki zangu, nini kingetokea? Kuna uwezekano huduma haikui, isikue kwa sababu ya mazingira ambayo nimeyachagua. Amen. Lakini vyote kwa vyote, ili Mungu akupe ndani yako, tengeneza ufalme mpya leo, ufalme ambao unamtukuza Mungu. Baada ya pale ndipo Mungu akuamshe, akuweke panapo nafasi, nchi ambayo utalima, utapanda, utabarikiwa, utaongezeka. Amen. Fungua Yohana 10:4. Fungua Yohana 10:4. Yohana 10:4. Tumefika wote? Haleluya. Nahitaji watu wanaozungumza. Yohana 10:4. Yohana 14, 10:14, sorry. Ni Yohana 10:14. Amen. Anasema hivi, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Amen. Mungu anasema yeye ndiye mchungaji. Kwa maana yake ni kwamba sifa ya kwanza ili uwepo panapo nafasi na watu wenye nafasi, hakikisha Mungu anakuchunga wewe. Amen. Hakikisha wewe ni kondoo wa Mungu, unachungwa na Mungu kila mahala ulipo. Mungu anakuchunga kila mara unapotembea, Mungu anakuchunga kila unapokwenda, Mungu anakuchunga. Maanake ni kwamba Mungu ili sasa ufurahie maisha na watu wengine ambao Wanamjua Mungu, lazima uwepo ndani ya kundi lile, hata kama sio mtaa mmoja ama nchi moja, lakini Mungu atakuketisha na wale ambao pia anawachunga. Amen. Atakuketisha na kazi ile ambayo anaichunga. Hatakupa kazi ambayo inamtukuza shetani, atakupa kazi ambayo inamtukuza yeye. Hatakupa watu ambao watautesa moyo wako. No matter majaribu yatakupata, lakini utakuwa ndani ya kundi linalochungwa na yeye pamoja na wewe. Haleluya. Na anasema kwamba kwa sababu huwa anachunga wale wa kwake na wanamjua, basi na yeye anawajua wao. Manake wote wanajuana. Unahitaji kupata uhakika na kwamba wewe na Mungu mnajuana. Amen. Usipojuana na Mungu, usipokuwa na uhakika kwamba Mungu anakujua, manake kila kazi utakayoifanya ni bure. Haitokuwa na chochote cha kumuinua Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Kila utakapokanyaga, hakikisha Mungu anakujua na wewe unamjua, mnajuana pamoja. Itasababisha Mungu kila utakapotaka kufanya mambo kupitia maombi yako, kupitia chochote ambacho kinamhusu Mungu, Mungu atafanya bila kusita. Amen. Haleluya. Soma Biblia, angalia Mungu aliowajua na waliojuana pamoja, aliozungumza nao, aliowaambia tendeni, aliofanya, aliwaweka wapi. Angalia. Angalia. Kwa sababu ya Mungu alimjua Daudi, alihakikisha anamtengenezea nafasi ili aende kwenye utukufu ambao amemwandalia. Amen. Kwa sababu Mungu alimjua Daudi. Mungu akishakujua na wewe ukampa nafasi ya kuendelea kukujua, atakutengenezea nafasi. Amen. Atafanya nini? Atakutengenezea nafasi. Utakuwa tu ni mtu wa kutembea, utakuwa tu ni mtu wa kubarikiwa. Wanasema ana neema, sio kuma ana neema. No, Mungu anamjua, na ndio maana neema ya Mungu inafanya kazi kwake. Haleluya. Haleluya. Sio kwamba ukiomba pesa itakuja, haiwezi kuja. Ila ukiwa ndani ya mfumo mzuri rohoni ambao Mungu anaujua. Amen. Mungu atahakikisha analeta vitu kwako, hata vile ambavyo hufikiri vitakuja, vitakuja. Kwa sababu moja tu, mnajuana. Amen. Haleluya. Haleluya. Yes. Alipotazama nje akaona jeshi kubwa. Akamwendea bwanake Elisha akasema, kuna jeshi kubwa sana, sio la kawaida. Amen. Akamwambia, sikiliza, sisi ni watu wakubwa tunaojulikana machoni pa Mungu. Mungu huwa hatuachi peke yetu, anatupa jeshi ambalo tukisimama linasimama pamoja na sisi. Amen. Na ndio maana mtu mwombaji sana, mtu ambaye yuko karibu sana na Mungu, atishwi na mazingira, atishwi na uchawi, ila yuko tayari sema njooni tutapambana. Maanake I have God, nina Mungu ndani yangu. Sema nina Mungu ndani yangu. Haleluya. Hiyo sentensi inatakiwa kuishi na ikae ndani yako, ikuishi, useme nina Mungu ndani yangu. Iwe sehemu. Amen. Iwe sehemu ya kujivunia wokovu kwamba nina Mungu ndani yangu. Kwa hauteteleki na chochote, bali unatembea ukiwa jasiri na mtu mshindi wa muda wote, kwa sababu una uhakika mko pamoja na Mungu. Haleluya. Haleluya. Yes, kuna mambo ambayo tuko nayo yanatuzunguka, yanatuondoa kwa Mungu. Tunayaishi, tunayafanya, kuna vitabia tabia vinaifanya vinatuondoa kwa Mungu. Manake ni kwamba hata itakapofika wakati wa kusimama kweli kumtafuta Mungu, utachelewa kupata, kwa sababu kuna mazingira lazima ukamilishe, ufute yale madeni ili Mungu akupe nafasi nyingine. Amen. Usichelewe kutoka hapo ulipo. Usichelewe kuacha hicho unachokifanya ambacho hakimpi Mungu utukufu. Usichelewe kumaliza vitu vyako, rudi. Rudi kwenye kundi, Mungu akuchunge, aseme yeye ni mchungaji wako. Awe na uhakika kama Ayubu, ili akuzingire kwa moto. Na azungumze hata shetani ajivunie kwamba nina mtu yuko duniani ambaye huyu najua kwa vyote vile hamumwezi na hawezi kuguswa. Uwe wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema inawezekana. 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 Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, inawezekana.
Amen. Kuna watu wana historia, wengine hawapo leo, wameshaondoka hawapo. Wengine wamekufa hawapo, wengine wapo, tunaona tunasikia. Walienda mbele za Mungu katika roho na kweli, walisimama, hawakuanguka, walisimama, walimtukuza Mungu. Hawakutaka kupoteza hata sekunde kwenye kumtafuta Mungu. Angalia muda ulionao unaotumia. Ni muda ambao una muda mwingi sana kwenye kawaida, hauna muda mwingi sana kwenye kutafuta uso wa Mungu. Una muda mdogo sana wa kuomba, lakini ndani ya moyo wako una uhitaji mkubwa kutoka kwa Mungu. Haleluya. Uko na mimi? Una muda mwingi sana kwenye kutafuta kazi, kwenye kutafuta upendo, kwenye kutafuta ushauri. Una muda mwingi sana, hauna muda mwingi wa kwenda mbele za Mungu. Vile ambavyo utamtreat Mungu ndivyo atakavyokutreat pia. Amen. Haleluya. Vile utakavyoamua kuishi. Kuna watu ambao wanaishi hapa duniani, kanisani wanapajuaga ni Krismasi, Pasaka na mwaka mpya. Amen. Na wapo wanaishi. Amen. Na kuna mmoja ambaye kila Jumapili yupo wapi? Nataka nikuseme hapa kidogo. Amen. Nataka nikuseme kidogo ili tubadilike kidogo. Amen. Tubadilike kidogo. Kuna mtu ambaye kanisani ni anakujaga kwenye matukio. Akiwa amepata mtoto kubatiza ndo utamuona kanisani. Wengine huko. Huku kwetu huku matatizo yakiwa mengi sana ndo namkumbuka mtumishi wa Mungu. Amen. Lakini kuna huyu ambaye yamkini mimi na wewe kila ibada tuko hapa. Amen. Leo nataka ufanye jambo moja kubwa sana kwenye maisha yako. Urudi magotini, mwambie Mungu, nimekwepo madhabahuni pako kila wakati. Amen. Nimeomba kwako kila wakati. Nimefunga sana kila wakati. Nataka mabadiliko. Nataka kila mmoja aseme yes, huyu jamaa na Mungu. Nataka kila mmoja aseme namuona Mungu ndani yake. Hata nisipozungumza, lakini Mungu uonekane hapa nilipo. Amen. Uonekane hapa, utimize mapenzi yako kama ilivyo mbinguni, atimize na hapa hapa kwangu. Ili Baba, ninapoingia kwako, nyumbani mwako, nisiingie tu kama tu sheria, kama tamaduni. Isiwe tamaduni kwangu, bali iwe sehemu ya utukufu na kukutukuza kwa yale ambayo unanitendea. Haleluya. Nenda ifanye nyumbani kwako kila ifanye. Ifanye. Chukua muda mzuri kama kalisaka moja ama masaa mawili. Umpe Mungu ndani ya nyumba yako. Mwambie Mungu, nakupa huu ni muda mimi nataka tuongee mimi na wewe. Haya masaa matatu Mungu nataka niongee na wewe. Haleluya. Haleluya. Uangalie ua ambavyo unavipenda ambavyo havizai. Unajua, ukitaka kujua kwamba kuna vitu vimekondoa kwa Mungu, angalia simu yako jinsi ambavyo unaitumia. Amen. Wangapi wana smartphone hapa? Okay, wote mlionayo. Nyinyi ambao mmebarikiwa kuwa mnapata MB, kuna rana mshazijenga kwa maisha yenu afa hamjui. Muda sio mrefu mtafilisika. Haleluya. Muda sio mrefu mtafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu kwenye akaunti zako za mitandao ya kijamii ulionayo na MB namna ambavyo unazitumia, muda mwingi sana unaangalia vitu ambavyo haviingizi hata 100 kwenye maisha yako. Haleluya. Hapo naongelea siongelea hata kimungu, naongelea kitu kawaida. Siongelea hata kwa ni maisha tu ya kawaida. Ukitazama kawaida, kuna watu ambao mnajiunga 5,000, 3,000, poleni ambao mnajiunga 1,000, kuna wengine 10,000. Lakini ukiangalia vitu ambavyo unaviangalia mitandaoni, kule Instagram, kule TikTok, memes ambazo unatupostia tunajua unachokiangaliaga. Haleluya. Tunaelewa kabisa kwamba kilichojaa nafsini mwako na rohoni kwako ni upumbavu tu wa mtandaoni, sio hata kujifunza. Yaani hata kusema hata niingie mtandaoni nijifunze namna unavyopika ili nimpikie mume wangu vizuri, hujui. Haleluya.
Lakini ukiangalia huko unamtazama Zuchu, Zuchu hivyo. Yaani ukiangalia no, unaangalia Zuchu akijifanya akifanya hivi akifanya hivi na wewe ukajifanya fanya. Sasa baada ya hapo ukifanya hivi utakula nini? Haleluya. Ukiangalia uko busy sana tamthilia za sasa hivi. Sasa hivi unaamua unaangalia tamthilia kwenye kideo na unaangalia unaendeleza kwenye simu. Yaani unaangalia sasa maana tumelipa kingamuzi utumie bure na MB uweke pia ziishe hivi hivi from nowhere tu ziishe. Baada ya muda pale pesa ikisha kutoka ishaisha, mashavu yanakumwagika. Unaweza kusema oh Mungu mimi mpaka sikiliza, hautumii akili maarifa uliyopewa na Mungu uyotumii, ndio maana unaanguka. Haleluya. Kila ulichonacho kitumie kwa faida kwa ajili yako na Mungu. Amen. 1000 yako unayoipata itumie kwa ajili yako na Mungu. Mheshimishe Mungu ndani ya misimu yenu. Mheshimishe Mungu ndani ya TV zenu. Mheshimishe Mungu ndani ya muda ulionao. Kwa sababu huo muda ndio utakao kupeleka kukutana na watu waliotunza muda ili uketi nao. Uko na mimi? Unanielewa? Tuko pamoja? Sasa mambo ambayo yamekupiga wewe ni makubwa. Umepotea, hauwezi tena kuvuka kwa sababu ulishaacha kila kitu na hujui kama uliacha. Twende Isaya 60. Isaya 60. Isaya 60. Namtaka mtu mmoja hapa leo ambaye atafanana kama hii Isaya 60. Kwa imani kabisa atasema mimi kuanzia leo nitakuwa hivi kwa jina la Yesu. Amen. Amesema hivi, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Anasema fanya nini? Ondoka uangaze. Sema ondoka uangaze. Ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Haleluya. Huyu ni mtu mmoja anaambiwa hapa kwamba hapo ulipotoka sasa uondoke, uifuate nuru ya kukuangazia, ufuate ile mamlaka ambayo inazungumza, ufuate Yesu ambaye ni nuru akuangazie. Amen. Maana kila ambacho kilikuwa hakiko sawa kwenye maisha yako, toka, ondoka pale, afu nenda uangaze kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Vyote ambavyo unaviona haviwezekani, viache sasa, mwambie Mungu nataka kuangaziwa. Kama ilikuwa ni shida hapa imenifunga, imeniweka chini, nataka kuangaziwa, nataka kutoka hapa. Kama nilikuwa naitwa majina ya ovyo na watu, nataka kuangaziwa, naondoka hapa, natoka kwenye desturi ambayo imezoeleka kwenye maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Asema hivi, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Amen. Umeona namna ya kuwepo katika nafasi. Ukiwa katika nafasi na ushaangaziwa, ushaupata mwanga. Amen. Watakujaga watu hata ambao hujawaita watakufuata. Amen. Unanielewa vizuri? Uko na mimi? Hivyo ulivyokaa kilegevulegevu, unafanya watu wasije kwenye maisha yako ambao Mungu aliwapanga waje. Kuna watu ambao ni destiny helper wako wanakusubiriaga tu, ila hujawahi kuwafuata, hujawahi kutengeneza mfumo mzuri wa wao kukutana na wewe, hujawahi. Amen. Unajua hapo ulipo huwezi peke yako, unamhitaji mtu mmoja atakaye kushika mkono na kupeleka sehemu. Amen. Kazi unayoitaka, hata ndoa unayoitaka, kuna mtu anahitaji kwa maisha yako atokee. Huyo ndiye afanye connection, akutoe hapo ulipo akupeleke sehemu nyingine. Lakini namna ya kukutana nao inamhitaji Mungu sana akubadilishe, upandwe ndani ya mwanga, uone nuru, uone mwanga, hapo hapo uanze kutoka ili ukutane nao. Sema nitakutana nao kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nitakutana nao kuanzia saa hii, na popote walipo napeleka malaika wa kufanikisha njia Aifanikishe njia hii ili nikutane nao wale watu ambao wapo katika nafasi, nafasi ya Mungu, nafasi ya Mungu, nafasi ya moto, nafasi mpya, nafasi ya utajiri, nafasi ya mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Na swali moja. Na nini? Na swali moja. Tangia Jumatatu mpaka leo, nani amepigiwa simu na kupewa tu taarifa tu nzuri akacheka akafurahi? Yaani ulipigiwa simu, ukapigiwa simu na mtu, yaani ile sentensi na salama alizokupa, amen, salama aliyokupa ilikuwa ni taarifa ambayo unaona kabisa hapa sasa natoboa. Nani? Haleluya. Haleluya. Unaona, ni moja tu. Sijui umeelewa. Mungu ameumba watu wawepo kwenye maisha yetu. Mungu ameumba hizi baraka ziletwi na hewa tu zinakuja kuja, zinaletwa na watu tunaokutana nao. Laana zinaletwa na watu tunaokutana nao. Kuna watu ambao kwenye maisha yako ni laana tupu ukikutana nao. Usipokuwa nao makini ndio bye bye, utoboi tena. Lakini kuna watu kwenye maisha ukikutana nao ndio umeamka. Sasa kuna wengine ambao hata yamkini wewe unaweza ukakutana na mtu ndio kwa sababu ya mwingine fani kudondoka. Wewe na umekaa kwenye kiti unamtaka Yesu, lakini kwa sababu hujatengeneza vizuri, hujamaliza na Mungu, hujatengeneza ndani yako, mahusiano yako hajakaa vizuri na Mungu, unaweza ukawa ni sababu wengine kuanguka, na huko umekaa kanisani. Na ndio maana Mungu hawezi kukufungulia mlango kwa sababu anajua kwamba wewe kwa sababu hujajipanga kusimama, una mambo yako ndani yako ambayo hayaeleweki, Mungu naye atafunga mlango usikutane na watu usije ukawaangusha. Sema nakataa kwa sababu ya wengine kuanguka, kwa jina la Yesu. Roho yoyote ndani yangu mimi inayofanya niangushe wengine, naiondoa, naishinda leo, naisambaratisha, naiteketeza, naiangamiza, itoke sasa, ihame kabisa, iachie mwili wangu, iachie roho yangu, iachie nafasi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Baba nataka kula, Baba nataka kazi, Baba nataka maisha mapya. Yatakuja hata mzikini, hata muda huo ambao utasema, kwa sababu upo connected na Mungu, na Mungu anakuletea watu ambao wako connected naye. Mtakuwa pamoja. Watakao kufuata ni wale ambao unafanana nao. Ndio maana nasema kwamba niambie rafiki zako ni wajua, alafu nitakwambia tabia yako ni ipi. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unanipata vizuri. Maisha kiroho na kimwili yanaendana sambamba, yanakwenda sambamba, yanafanana. Kuna sehemu yanafanana. Maana yake ukikosea rohoni na ukikosea mwilini umekuwa zero, kwa sababu yanafanana. Wengine tulipoangukaga, wengine hatukuamka. Wengine tulianguka na tukaamka. Wewe jiulize, wewe uko katika kategori ipi? Mungu afanye kazi na ufanye Mungu wengine wamtambue kupitia wewe. Manake hata leo hiyo mbie Mungu hapana, kabla ibada hii kuisha, nisitoke hapa nikiwa na alama niliyokuwa nayo, nitoke na alama ambayo Mungu aseme yes, huyu mtu sio wa kawaida, sio wa kawaida. Haleluya, haleluya. Kuna vitu tumefanya kwenye maisha yetu vinatuondoa kwenye nafasi, especially Mungu anapokuwa anasema na sisi alafu hatumuelewi ama hatusikii. Amen. Kuna baraka tumezipoteza kwenye maisha yetu kwa sababu hatukuelewa Mungu alikuwa anasema nini jana. Amen. Na wewe hausikii Mungu anasema nini kwa sababu haujajiweka katika nafasi nzuri. Mungu alipozungumza ukuelewa, uliondoka, uliacha kutenda, uliacha kufanya, uliacha kuishi ule ukuu wa Mungu ambao Mungu anataka. Uliacha.
Ulipotazama mambo hayaendi, ulitoka kwenye msingi. Sasa Mungu usipompa ile heshima, hawezi kukuheshimisha. Haleluya. Awefanya nini? Hawezi kukuheshimisha. Unapokuwa unataka, unaongea hata na mtumishi sometime, unaambia mtumishi, naona kila kitu kimesimama kwenye maisha yangu. Sio kila kitu kimesimama, wewe ndo umesimama. Amen. Kila kitu kipo kwa ajili yako. Kuna mtu anasinzia, unasinzia nini? Kwa nini unasinzia? Haleluya. Kila kitu mfanye? Hapana, ni wewe uliyesimama. Wewe ndo umefanya vitu visije kwako. Kwa sababu gani? Kuna mazingira hujafika. Haleluya. Angapi hapa amesoma degree? Una degree kabisa umesoma. Okay. Hivi kufika degree kutoka P1, amen, kutoka P1 kwenda mpaka degree, unafikiri ilikuwa ni kawaida? Ha? Haikuwa kawaida. Kutoka la kwanza mpaka la saba, unafikiri ilikuwa ni kawaida? Unafikiri ulivyokuwa unasoma muda uliokuwa nao la kwanza ndio muda ambao ulikuwa nao la saba? Ha? Unafikiri muda uliokuwa nao form 1 mpaka form 4 ni sawa, unalingana, unafanana kwenye kusoma? Amen. Kutoka tu certificate kwenda diploma ni kipengele, ni kipengele. Ukishafika diploma kwenda degree ni kazi nyingine ambayo sio ya kawaida, sio kazi ya kawaida. Kutoka pale kwa kila level unayotaka kwenda ina sadaka yako unayoitoa, ina muda wako ambao unatoa. Amen. Haleluya. Yaani ile maisha ambayo unayataka uyapate yana sadaka yake, yana maumivu yake ambayo lazima uyapitie ili ufike pale. Kwa ili watu mataifa waione nuru yako, kuna kitu lazima umekifanya, umekitoa, ni sadaka kubwa. Kama ni maombi basi ulikuwa unaomba sana. Kama ni kesha basi ulikuwa unakesha sana. Haleluya. Kama ni wokovu ulikuwa umesimama kweli kweli. Na ndio maana Mungu amekufanya uwe nuru na mataifa ya kuone. Haleluya. Haleluya. Nawaambia ukweli. Kama haujawahi kuparticipate kwenye muda mzuri wa Mungu, na wewe ukakaa pale ukatumika kweli kweli, ukaomba kweli kweli, baraka zitakuwa yakini hazilingani na kile ambacho unakitaka. Haleluya. Wangapi wana uwezo wa kuomba lisali moja hapa? Lisali moja. Sasa sikiliza, hawa wenye lisali moja ni unaombaga frequently, ni kila siku, kila siku ni lisali moja. Inua mkono. Yaani kila ukiingia maombi lisali moja unalo. Inua mkono. Mbona amepungua? Haleluya. Sasa wewe ambao ushafika level ya lisali moja, siku ukiomba dakika 5 hujaomba. Amen. Umenielewa vizuri? Siku utakayoomba dakika 5, inatakiwa dakika 5 uwe ndani ya uwepo wa lisali moja ili uombe dakika 5. Sio kama umenielewa? Amen. Yaani unatakiwa ule uwepo unaokuwa nao, unajua ukiomba lisali moja hata na akili kidogo inakutoka, unakuwa kidogo sio mtu mwingine. Labda kama unaombaga unaangaliaga saa. Lakini mtu ambaye anaomba angaliagi saa, anasema amina, lisali limetimia. Huyo muombaji huyo anaomba. Lakini unaomba pa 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 pa. Huo muda wa kuwaza akili yako na lisaa vinatokaga wapi kwenye akili zako? Mtu anayeomba anakuwa ajitambue, ajielewi. Kwa sababu anakuwa anaongozwa Roho Mtakatifu pale. Anakuwa elewi. Sasa muda wa kuwaza lisaa, saa imeshatimia, unaitoa wapi? Wewe unasemaga shika muda, ile stopwatch. Start pale, bonyeza afu omba. Omba mpaka umalize ndio urudi uone umetumia muda gani. So uangalie, hapana, usijisetie namna ya kuomba kwenye muda. Sadaka ya maombi utakayotoa ndio kiwango cha baraka utakachokipata, na ndio kiwango cha mwanga utakaopata, na ndio kiwango cha watu wenye baraka utakaowapata watakuja kwako. Haleluya.
Haleluya. Kuna watu hawashikiki. Kuna watu wanaomba mpaka wanasema eh. Kuna watu wanaomba mpaka wanasema hapana, sio kawaida. Na ukimsikiliza ndani ya kuomba kwake na baraka anazopata unasema yes, ana deserve huyu mtu. Amen. Sasa narudia tena, nataka nikwambie neno gumu sana. Kama uko hapa unaombaga chini ya lisaa, amen, utakuwa unapokea baraka za kawaida kawaida. Amen. Narudia tena, kama hapo unaombaga chini ya lisaa, wewe hapo uko hapa chini ya nini? Utakuwaga ni mtu unapokea baraka za nini? Kawaida kawaida. Ukitaka kwanza kupokea baraka kubwa zinazotikisa, unatakiwa kuomba kuanzia lisaa kwenda mbele. Amen. Haleluya. Na ili ufanikiwe kuomba lisali moja, ufanikiwe vizuri sana, uwe mtulivu. Amen. Uwe mtulivu, utoke kwenye eneo kuzunguka, uwe mtulivu. Uanze kutengeneza image ya Mungu mbele yako. Alafu keti ukae, uruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, usifanye wewe. Maana yake utaomba pasipo kuchoka. Alafu hakikishe Biblia ama neno la Mungu linatembea kwenye kichwa chako, ili ukiwa unaomba kuna maneno mengine upewe ambayo sio ya kwako, uyazungumze, yakamilishe muda wa kuomba kwako. Haleluya. Tuko pamoja? Unanielewa vizuri sana? Ninataka uketi na wenye nafasi zao, lakini hauwezi ukakaa nao hivi hivi. Kuna mazingira lazima uyatengeneze. Amen. Yaani hauwezi ukawa sergeant, ukawa captain kama hukuwahi kuwa recruit. Uongo kweli? Si ndivyo? Hauwezi ukawa mtumishi wa Mungu mkubwa kama ukupitiaga chini kwenye mavumbi. Hauwezi ukafikisha watu mamilioni ya watu kama ukonziaga watu wawili. Haleluya. Hauwezi ukawa tajiri mkubwa kama ulikuwa unadharau 1000. Unaona ni ya kawaida. Hauwezi. Kila kitu kinaanzia chini, kinapanda. Ili ufike mbele sasa, namna ya kutoka chini kwenda mbele ni bidii isiyo kawaida, ili ukutane na nafasi zako kwenye maisha yako. Amen. Haleluya. Haleluya. Huko hapa ndani ya wiki imepita, unakula unasongora tu. Wiki imepita. Dorcas, wiki imepita, sijakuona ukifunga. Wiki imepita. Haleluya. Baraka, hilo tumbo silielewi. Wiki inapita na ni Mkristo aliye hai. Unamtafuta Mungu wiki. Halo? Na unakula na una raha kabisa, unasikia raha wiki. Alafu unataka umshinde shetani. Unataka umuone Mungu. Mungu haonekani kwenye mazingira hayo ya kuweka weka, kula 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 kula. Wiki imepita, Biblia imeshika mara moja kwa siku moja tu, ni Jumanne au Jumatatu. Wiki imepita. Ukiangalia mwili umegeni nini? Umegeni vitu vingi sana, lakini havina thamani na havina njia yoyote ya kukupeleka popote. Rohoni kwako kumeoza kwa sababu hakuna ambacho umekitengeneza kuupa roho chakula. Haleluya. Anayemhitaji Mungu anabidi amtafute Mungu vile ambavyo Mungu anapatikana. Na ili umpate Mungu ni kufunga, ni kuomba, ni neno, ni utulivu, unyenyekevu, utiifu na kutimiza mapenzi yake. Haleluya. Uko na mimi? Sivyo ambavyo unaishi vile. Wewe uko busy tu, tunakuona mitandaoni. Hata muda kujikunja usema asante Bwana Yesu na kushukuru. Unamkumbukaga Mungu na usingizi. Yaani pale ambapo unasema kabisa kwamba akili imeshachoka na unaenda kumtafuta Mungu. Mungu atapatikanaje hapo? Au kumpa Mungu muda wakati akili yako inafanya kazi. Baada ya kuangalia tamthilia umechoka, uko hoi mpaka miao unapiga miao na machozi yanakutoka. Unasema oh, ngoja nikaombe. Unaomba nani? Unaomba Mungu? Mungu anapenda waliochoka.
Wenye nguvu ndio atakaoiteka nini? Sasa wewe ambao unakwenda kwa Mungu uko hoi, saa 5 uko hoi, saa 2 uko unafika nyumbani kutoka kazini uko hoi. Baada hata kujimwagia maji ya baridi kabisa yale ambayo yanashtua mwili, ili angalau sasa uingie uambie Mungu, hapa nataka tuongee. Unaingia kwenye chumba chako cha siri, mwambie Mungu, niko hapa, nataka tuongee. Nataka tuongee kwa habari ya kesho yangu. Nataka tuongee. Nataka tuongee Baba, nitakaa hapa. Kama kuomba kwangu ni kidogo, nitaimba leo, nitasifu na kuabudu. Kama sijui kuimba, nitaweka hata nyimbo, nitasikiza, nitaimba nao mpaka Mungu ushuke hapa. Sikuache. Fanya hivyo kila siku. Ingia kabisa nyumbani kwako, zima hata taa, vyovyote vile utakavyoweza. Omba saa 6 usiku, omba. Hata kama itakuwa nusu saa sawa, lakini omba mpaka Mungu aseme yes, sasa Mungu amepatikana, nimemuona. Haleluya. Uko na mimi? Uko na mimi? Pepo, jini, mzimu, si shangazi, mchawi, hawana chochote. They have no power kuliko sisi tulivyo rohoni. Sisi tumepewa, tuna authorities kubwa, tuna vinguvu vikubwa sana, tuna mamlaka kubwa sana tumepewa, ambazo zile nguvu ukiangalia mtu mmoja akiwa nazo, malaika wa mbinguni wanashangilia kwa namna ambavyo inakwenda, ila kwa sababu umekuwa ni mtu wa kawaida. Na kuombea Mungu akubadilishe leo. Haleluya. Mungu akubadilishe, sema nabadilika. Kwa jina la Yesu ninabadilika. Kuanzia saa hii nitakuwa mpya, nitakuwa huru, nitakuwa mwema mbele za Bwana aliye hai. Kwa jina la Yesu, kila roho iliyokuwepo ndani yangu mimi na ilisimama na ikaleta ule uharibifu, ikaleta lile giza, ikaleta ule ubaya, mimi nasema isiwepo tena. Naikemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naikemea iondoke sasa, itoke ndani yangu, na iachie mwili wangu, iachie jina langu, iachie wakati wangu, iachie majira yangu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Fungua Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 4. Kumbukumbu la Torati 4. Amen. Tusome. Anasema hivi: na sasa e Israeli, nisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Haleluya. Kuna mtu mwingine hapo ana Biblia, nisomee. Anayesoma vizuri. Soma. Soma, soma, wa kike. Nataka sauti ya kike yenye mamlaka. Aha. Hapo hapo soma. Mpo wa kiume tu peke yake hapa. Wa kike.
Na sasa, ee Israeli, sikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kumiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu.
Haleluya. Mungu anasema na Israeli. Hii ni safari ya kutoka Misri na kuelekea kwenye nchi ambayo amewaahidi tangia hapo awali kwa baba zao. Amen. Kwamba hamtofika kule na kukaa pasipo kufundishwa. Halo? Hamtofika ndani ambapo kuna watu wenye nafasi. Hamtoketi kwenye furaha na amani pasipo kufundishwa. Unayelikataa neno Unakataa muujiza kwenye maisha yako. Unayekataa kufundishwa, unayekataa mahubiri, unayeponda mahubiri ya wengine, uko unakataa muujiza wa maisha yako. Haleluya. Kwamba sikilizeni mfundishwe, mzijue amri na mzishike amri. Hapa ndipo mtaweza kwenda kumiliki mahali ambapo niliwaahidi baba zenu. Ndipo utakapokwenda wewe kubarikiwa kwenye nchi ambayo Mungu aliahidi na alibariki, ili ufike kupitia hatua zako, akili zako, uwezo na nguvu zako. Haleluya. Haleluya. Nikuulize swali moja. Kwenye maisha yako tangia unasoma shule, wewe ambao tayari amkini ushamaliza au mkini hausome uendelee, ulikuwa unawazaga tutakuwa hapa siku moja hapa hapa? Kwa nini tumekuja hapa? Kwa nini tena tumekutana hapa? Mimi hapa, hata mimi mwenyewe hapa hapa sikuwahi kuotaga hata kuona hata kuwaza. Amen. Kama kwenye anga hili la mtaa Maendeleo tutakuwa pamoja hapa tumekaa. Kwa nini leo tuko hapa? Maanake kumbe kesho ni kubwa, ina mambo mengi sana ambayo kesho unatakiwa uandae uitengeneze, ili kesho ikifika ifike ukiwa hodari, ukiwa unajua umeshafundishwa, unaelewa namna ya kusimama, namna ya kufanya, unajua. Haleluya. Kwa sababu kuna watu lazima utakutana nao. Leo tumejuana hapa ni kwa sababu tunamtafuta nani? Tukiendelea kumtafuta Mungu pamoja, tutakutana na watu wanaomtafuta Mungu pia, tutakuwa pamoja, tutajenga. Kwenye biashara yako, ukiwa ndani ya biashara na watu wanaomtafuta Mungu, mnamtafuta Mungu ndani ya biashara, mtajenga biashara kubwa. Kwenye ndoa, mume na mke mkisimama mkamtafuta Mungu pamoja, mtafika mara ambapo hamjawahi kutegemea kufika. Itatokea tu kwa jina la Yesu. Haleluya. Unanielewa vizuri eh? Uko unanielewa? Hey. Sasa kuna mambo hatuyaelewi. Tunakataa kujifunza, tunakataa kuenenda vile mambo ambayo Mungu anataka twende, tunakataa. Tunaishi kinyume na mapenzi yake, tunaishi kinyume na anavyotaka yeye. Tumekuwa nje ya kusudi kwa sababu ya mioyo, kwa sababu ya hisia tulizonazo, hizo hisia ambazo uko nazo. Haleluya. Tuko pamoja. Ukisikiliza huko pia manake huko hapa. Mwache endelee. Amen. Haleluya. Akitukuta tumekaa vibaya tunamshtua. Amen. Unatakiwa kurekebisha mfumo ulionao unaoishi wa kusikiliza, wa kutazama, wa kuzungumza. Uketi ujifunze Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Unayemtafuta Mungu akubariki. Na anajua sala Baba yetu hapa? Nani anajua sala Baba yetu? Inua mkono hivi. Nataka binti kadogo dogo ambaye hajaamsha. Hujajifunza? Eti Lemo, unajua sala Baba yetu? Unaweza ukaizungumza? Hebu simama uizungumze.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani na huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wale waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe na yule mwovu.
Amepatia? Eh? Amepatia mule mule au kuna sehemu amerukaruka? Amefanya robo ya Roma. Yamechanganya changanya. Iliyoandikwa kwenye Biblia inasemaje? Ambaye anajua iliyoandikwa kwenye Biblia. Nanyi mkitaka kusali salini hivi.
Aha. Msichukue Biblia. Mmeenda wapi? Kwanza imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Mathayo sura 6. Hamjaiona kwani? Hem, tusome Biblia inasemaje? Wote unaweza kukaa. Hakuna usiloweza, hakuna usilo. Mathayo 6 Mstari wa ngapi? Mathayo mstari wa ngapi inaanza? Wa 9. Inasema tusome wote sasa. 1 2 3. Pote uliposoma turudi hapa. Kwa kuwa nini? Rudi hapa. Amen. Alafu ukitoka hapa anakuja kwa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Ufalme ufanye nini? Haleluya. Ufalme ushuke utoke uje mahali hapo ulipo, uje. Amen. Sasa ili ufalme wa Mungu uje ukufikie, unatakiwa kujifunza kumjua Mungu. Amen. Kwa sababu mimi hapa kama tusipoendana kuna vitu sitovifanya kwako. Nikishakujua una shida, nitakukwepa na shida zako. Na Mungu pia ndivyo alivyo. Kwa ili ufalme wa Mungu uje, ili mapenzi yake yatimizwe, yafanane na yale yaliyoko kule mbinguni, maana hapa hapa duniani yafanane ya kule. Unahitaji kujifunza kumjua Mungu sana. Anataka nini, anapenda nini, na ili akubariki ufanye nini. Amen. Alafu vikishatokea ukishavijua, ndipo utasababisha Mungu aanze kukufikiria, kukupigania moja, kukupeleka kwenye nafasi mbili, kukupa chakula tatu, na kukulinda. Haleluya. Haleluya. Sasa unaona hii sala Baba yetu hii inawezekana kila mmoja anaijua duniani. Inawezekana asilimia kubwa sana inajulikana, hata ambaye hajawahi kusoma Biblia. Amen. Kwa sababu tulipewa tukafungua vinywa, ile sala ikaingizwa, tukaimeza, inaisha matumboni, iko huko. Nini kimekushinda kumeza hata mafundisho yaingie ndani yako yakae, alafu uone namna gani ambavyo haya mambo unayoyapata ya Mungu yanamjengaje mtu? Haleluya. Sasa kwa sababu Israeli mlitoka Misri, mlipokuja mmefika mmeona bahari, baada hamkuacha, hamkukumbuka matendo makuu ya Mungu, mapigo 10 ambayo Mungu alileta Misri, baada hamkukumbuka, mkaja Misri, mkaja baharini, mkasahau kwamba mliye naye ni mkubwa kuliko bahari. Amen. Bado mkaenda kinyume na Mungu, mkatoka pale mkaja kwenye mama, bado mkaa ni wagumu, mkaa ni watu wa ovyo, bado mkatoka pale, bado Mungu hakuwaacha. Ardhi ilifungua kinywa ikameza watu, bado hakujua kuangalia, hawakutoka pale. Mungu aliwapitisha kwenye makabila tofauti tofauti, na wanateka wanachukua. Amen. Bado hakutambua. Maanake usipotambua yote hayo utajifunza lini? Amen. Vile ambavyo unapitia leo ni fundisho ili Uinuke, uwe imara, uwe hodari, ujue jinsi gani ya kumtumia Mungu, uende kwenye nafasi yako. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu hapo alishawahi nikitumia sentence ya kwa ulishawahi kuumwa mpaka kuona kifo? Yaani ulishawahi kuumwa mpaka kuona kifo? Nani? Inua tu mkono. Wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Amen. 7. Wewe ambao hujawahi, ngoja nikwambie kitu. Na mimi wa nani mkiwemo. Sasa kuna watu wengine hatukumwaga, yani tulipitishwa kidogo dakika 5, 10, 6, masaa mangapi hivi tukaona kifo. Afu cha ajabu ajabu. Na wengine waliumwa kabisa koma, kufa kabisa, kufa kabisa, ambapo ndugu zao walijua kabisa hamna kitu hapa. Amen. Lakini ukafanya nini? Nataka nikuulize swali, wewe uliyeona hicho kitu, kuna muujiza gani mkubwa kuliko huo ambao unautaka? Wa kujenga magorofa? Wa kununua magari? Sasa kama Mungu aliweza kukupeleka na kukuonyesha shimo, akakutembeza, akakutembeza, ukaenda, ukaenda tu ukatembezwa, kwamba sasa mwanangu, hapa nakufundisha hii mifupa inaweza kuishi tena, ikawa na uhai tena. Ni jambo gani ambalo inamshinda Mungu kwenye maisha yako? Haleluya. Maana hilo ndo jambo la mwisho kwenye maisha ya mtu, kufa. Lakini ulishinda hapo, muda ulikuwa hujatimia ukashinda. Maana hata hiyo hali ambayo unazunguka nayo haujaamua namna gani ya kuiondoa kwenye maisha yako. Jifunze Mungu anataka nini. Ukishajua anataka nini, atakuketisha na watu kwenye nafasi zao. Amen. Fungua Kumbukumbu 11 kuanzia 10. Kuanzia 10. Kuanzia 10. Mungu anasema wajifunze, wajue amri, wavae usika wa amri zake. Maana wanapokwenda kwenye ile nchi, ni nchi kubwa ambayo Mungu alitoa ahadi juu ya nchi hiyo. Hawatoingia tu from nowhere, hawatoingia tu, hawatokamata tu, hapana. Lazima wajifunze. Wafanye nini? Wajifunze. Anasema kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki ni mfano wa nchi ya Misri mlikotoka. Ni mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako umo na kuinywesheleza kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi mwivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo unyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wana shida wakikwambia, lakini wakiwa wanakuambia shida zao unamwambia da, bora. Kuna watu hawana shida ukiwaangalia, lakini wanazo. Na kuna watu wana shida ukiwaangalia kwa macho tu ya nyama, unaona kabisa wana shida. Amen. Haleluya. Na Mungu anasema hii ni nchi yenye milima na mabonde, lakini inanyweshwa na mvua ya Mungu. Aliye na Mungu unyweshwa na Mungu mwenyewe. Amen. Ukimshika Mungu na kumtafuta Mungu vizuri, Mungu atakunyeshea mvua. Wewe unaweza ukatengwa, Mungu akakujengea hema yako rohoni na mwilini, ili adui zako waendelee kupigwa. Ni kwa sababu tukisimama vizuri na kumpa Mungu nafasi yake. Haleluya. Haleluya. Kila kitu kinawezekana. Walipokuwa wanakwenda kwenye nchi ya Kanaan, haikuwa nchi ya kawaida. Ilikuwa na mfanano na ule ule wa Misri, lakini tofauti iliyopo, Mungu anainyesha mvua. Ninakuombea leo, mchana wa leo, ndani ya nyumba yako na ndani ya maisha yako, Na ndani ya hatua zako Mungu alete mvua mpya ya baraka. Mungu alete neema mpya ambayo vyote vile ambavyo ulikuwa unaishi Mungu abadilishe sasa, akupe kibali na utulivu, akupe na amani. Sema napokea kwa jina la Yesu. Nchi mpya inayozaa ambayo nitapanda na nitavuna. Ninapokea mamlaka mpya na uwezo mpya. Ninapokea hatua mpya. Ninapokea kibali na nguvu. Ninapokea uwezo wa Mungu. Ninapokea mamlaka mpya na jina jipya. Kuanzia saa hii, Bwana Yesu, ninaomba kusimama ndani ya amri zako na sheria zako, na we Bwana uinuke wewe, uongezeke kwangu, ufanye upya mambo mapya ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu. Bwana Yesu, ninakuita sasa, ninaomba sasa ujulikane wewe, utawale wewe, uongezeke wewe ndani ya maisha yangu. Kila jambo la giza, kila jambo la uovu, kila jambo la kuzimu ambalo linatembea na limesimama na limewekwa juu yangu ili kunizuia nisiketishwe na walio kwenye nafasi, leo nasema ninapokea kwa jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu.